Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Ikiwa zimesalia siku chache kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, ambapo tunashuhudia dirisha kubwa la usajili linatarajiwa kufungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, basi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi bado ile shughuli ya kupitisha panga zito inaendelea ndani ya kikosi hiko, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya jana waliweza kutangaza rasmi kuachana na mchezaji Peter Banda, mchezaji ambaye kwa upande mwingine taarifa zimedai kwamba Simba wameachana naye kwa makubaliano ya pande mbili, kwa sababu Simba walikuwa wakitaka kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu, na mchezaji huyu alikuwa anasema kwamba kama Simba hawako tayari kumtumia basi yeye akaomba avunjiwe mkataba. Sasa habari iliyotufikia ni kwamba kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira kwa upande wake ameweza kupendekeza orodha ya wachezaji wengine ambao wanataka watolewe kwa mkopo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni kutokana na kocha huyu kuona kwamba wachezaji hao watashindwa kufiti ama kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ya upana wa kikosi chake ambacho anacho kwa sasa. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa ni golikipa Ahmedi Teru ama Teru Feruz, miongoni mwa magolikipa ambao waliweza kutambulishwa katika kile cha siku ya Simba Day akitokea katika Simba B. Golikipa huyu kocha Robertinho ameuomba uongozi wa Simba uweze kumtoa kwa mkopo ili kwenda kutafuta changamoto nyingine na atarejea Simba huko mbeleni. Lakini mchezaji wa pili mzawa ni Jimson Mwanuke. Jimson Mwanuke ni mchezaji ambaye Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo katika dirisha hili kubwa la usajili. Lakini mchezaji huyu, taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba amegoma kutolewa kwa mkopo na ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club uweze kumvunjia mkataba na si kumtoa kwa mkopo, kwa sababu anaamini kwamba hana nafasi ya kupata namba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kama Simba wanataka kumvunjia mkataba, yeye hayuko tayari, lakini si kumtoa kwa mkopo. Lakini mchezaji wa tatu ni mchezaji anayecheza katika eneo la ushambuliaji. Hapa tukienda kubongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Musa. Huyu ni mchezaji ambaye alisajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea visiwani Zanzibar katika dirisha dogo la usajili, lakini uwepo wa washambuliaji kama Jean Othos Baleke, Moses Phiri, John Bocco, Shabani Idi Chilunda, basi kwa upande mwingine kocha Robertinho ameuomba uongozi wa Simba umtoe kwa mkopo mchezaji huyu Mohamed Musa. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdalla Hamisi. Abdalla Hamisi tunamshuhudia ni kiungo ambaye amesajiliwa ndani ya kocha wekundu wa Msimbazi, na mchezaji huyu ameweza kupita katika baadhi ya vilabu vikubwa nje ya Tanzania, tukienda kuongelea Bandari ya Kenya, na ni mchezaji ambaye Simba waliweza kumsajili kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Jonas Gerald Mkude. Lakini taarifa za ndani ni kwamba kocha Robertinho hajaridhishwa na kiwango chake, ndiyo maana mara nyingi amekuwa akimtumia sana katika eneo la kiungo Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin, sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Lakini kwa upande wa mchezaji huyu Abdalla Hamisi, kiwango chake basi kocha huyu hajaweza kuridhishwa nacho, na ameuomba uongozi wa Simba uweze kuachana naye ili waende kumtafuta kiungo mwingine, kiungo ambaye atakwenda kupambana akiwa ni mzawa. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Simba kwa sasa huenda wakaachana na mchezaji huyu Abdalla Hamisi ambaye walimsajili katika dirisha hili kubwa la usajili, na Simba kuingia sokoni kumsajili kiungo mwingine ambaye watakwenda kumtambulisha kabla ya dirisha hili kubwa la usajili kufungwa. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kocha wa klabu ya soka Simba kuweza kupendekeza majina ya wachezaji wanne wazawa: Jimson Mwanuke, Abdalla Hamisi, Mohamed Musa sambamba na mchezaji Feruzi Teru golikipa huyu. Kwa upande wako unaongelea nini kuhusiana na wachezaji wao kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Shuka eneo la comment ka comment. Asante Bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu nne au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.